Interview ishakamilika. Naomba majina yao mpitie pitie. Bosi, wale watu kwa ajili ya interview wamefika.
Yes. Okay, waambie waingie.
Habari.
Salama.
Karibuni.
Asante.
Naombeni mnifuate kwenye chumba cha HR kwa niaba ya interview.
Karibuni.
Asante.
Kwanza kabla ya yote tungeweza kutambuana. Kwa majina naitwa Mrisho Kakoso. Kwa ningependa niwafahamu na nyinyi kabla ya kuanza hatua ambayo inayofuata, japokuwa hapa naona majina, lakini ningependa kujua kwamba kila jina naliona hapa na mhusika niweze kumfahamu. Diana Jonas. Okay. Lispa Elia. Salha Mohamedi. Tunu Mabochi. Makoko S Makoko.
Yes, sir.
Sawa. Jamani, kama jinsi ambavyo mnavyofahamu, watu ambao mliotuma maombi na kuleta CV zenu mlikuwa mpo watano kama jinsi ambavyo mpo, lakini kama kampuni haina uwezo wa kuajiri wahasibu watano, nafasi ilikuwepo ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo kisaikolojikali tuwe tayari kupokea matokeo ya yule mtu ambaye atakuwa ameweza kupata nafasi ya kuajiriwa na kampuni. Sisi kama kampuni ya Mboni Pictures, bodi imekaa na kupitia mapendekezo ya aina ya mtu ambaye wanamhitaji awe kama mhasibu katika kampuni yetu, wamependekeza mhasibu atakuwa ni Tunu Mabochi.
Samahani kaka. Sisi wote hapa tunaitwa kwa niaba ya interview. Na nyie kama kampuni mnasema mshampendekeza Tunu. Sasa sijui ni utaratibu gani umetumika wakati bado watu tujafanyia interview. Au tumechelewa tumekuta interview ishafanyika.
Kwanza pole sana. Lakini kiufupi niwajulishe kwa kujibu swali la bwana Makoko S Makoko ni kwamba interview imeshafanyika.
Interview imeshafanyika? Na imefanyika muda gani? Maana mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kufika hapa.
Vizuri. Unajua watu wengi wamekuwa wakizoea interview ya aina moja, lakini sisi kama kampuni tumekuwa na interview tofauti kabisa. Na hii tumefanya kwa sababu kutokana na aina ya kitengo ambacho tulikuwa tunahitaji, ilikuwa inatupaswa kupata mtu mwaminifu, mkarimu na mpiga kazi. Sasa katika sifa zote hizo, lakini ilikuwa inabebwa na sifa ya uaminifu. Nadhani kila mmoja anafahamu alipofika pale getini aliokota shilingi 10,000.
Kaka.
Samahani.
Bila samahani.
Umedondosha pesa yako.
Asante na hongera pia.
Hili lilikuwa ni moja ya interview yetu ya leo. Ile pesa uliyookota ndio ilikuwa sehemu ya interview, na kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja aliweza kuirudisha, nikimaanisha kumpa muhusika. Ni Tunu pekee ambaye aliona umuhimu na huruma ya kutokula jasho la mtu na akamrudishia ile pesa. Swali kwenu, kama mmeshindwa kuweza kuona huruma ya shilingi 10,000 ya mtu aliyoiangusha, mnadhani mnaweza mkaionea ofisi huruma? Hii inamaanisha nini? Hii inaonyesha kwamba Tunu Mabochi ni miongoni mwa watu mwenye huruma na jasho la watu. Ni mtu ambaye anathamini na kujua thamani ya mali ya mtu. Lakini nyinyi wengine mliobakia, inaonyesha mmeendekeza maslahi mapana ya maisha yenu na kuonesha ni namna gani ambavyo mnaangalia sana namna gani mnavyoweza kufanikiwa nyinyi na si mtu mwingine. Sasa kama kampuni inawezaje kumwajiri mtu ambaye hana huruma na mali za watu? Hii inamaanisha kwamba hata mali ya ofisi kama itatokea imekaa vibaya, hamtoweza kushindwa kuichukua kwa niaba ya kwenda kujinufaisha kwa maslahi yenu. Tunu Mabochi ameonekana ni mtu ambaye ana sifa zote zinazostahili kuajiriwa kwenye kampuni ya Mboni Picture. Ni wasii hii iwe kama sehemu ya funzo hata huko mtakapoenda kuomba kazi, lakini pia hata katika maisha ya ujumla tunayoishi, tujitahidi kuwa waaminifu. Na hii ndio inaleta maana halisi ya msemo wa wazungu unaosema honest pay. Hizo 10,000 mlizochukua, nafikiri zitakuwa zinatosha sana kama sehemu ya nauli ya kutoka hapa na kwenda manyumbani kwenu. Madam Glory, baada ya hapa ningeomba umchukue Tunu, umpe maelekezo na utaratibu namna gani ya ufanyaji kazi ili next week awe tayari kwa niaba ya kuanza kazi.
Abe.
Ah, samahani kaka. Mimi niko tayari kurudisha tu 10,000. Imradi walau basi niwe hata msaidizi wake. Na hali ngumu sana mimi na familia yangu.
Nikutakieni siku njema.